This is 273 Sports Corner manze. Na MCJO.
Yeah.
Manze, acha kwanza ni introduce watu wapya. Unajua kila siku tuko na watu wapya.
Yeah, new followers ama new subscribers.
So new subscribers, new followers everywhere.
Yeah.
So mimi naitwa Kelvin Leshan.
MCJO mwenyewe hapa siku zote.
Yeah man. Na kukuambia tu MCJO ni mtu wa Chelsea na mimi ni mtu wa Manchester United.
Wewe mbona unasema timu yangu? Sasa nijiongelele timu yangu. Mimi
Kwanza acha nikwambie JO, kwani juzi kuliendaje?
we hebu tuende kwa mada.
Tulisign contract ya sisi United Coalition tukawa support,
Hakuna contract please sisi kama watu wa team the Blues hakuna contract ambayo tulisign na watu wa Man U.
basi tulikuwa tunawa support.
Sisi ilikuwa tupeane tu psych tu. Hakuna mambo contract gani tumesign na nyinyi. Juu hata tukipatana na nyinyi tutawachapa.
So iko hivi, so iko hivi, sisi na nyinyi tumedivorce.
Hakuna contract tulisign na nyinyi. Semeni nyinyi ndio mlikuwa mnataka tuwa support na sisi hatuwezi wa support.
Atu, So tumewa support against Arsenal na manze mkatuwe
Oh, sasa sisi hatuja wa support against Man City. Sisi ndio tulipiga kelele
so juzi Arsenal ilipatana na Chelsea pale Emirates na Arsenal ikashinda 1-0, bao yenye ilifungwa na Kai Havertz. Kai Havertz aliamua kuchoma shule manze. So manze Arsenal imeproceed ikaenda final ya Carabao, na jana pia Manchester City versus Newcastle ilipiga Newcastle bao 3-1 ikienda up aggregate ikiwa 5-1, na aggregate ya Chelsea ilienda 4-2.
kwa moja.
That's Carabao Cup. So City inapatana na Manchester City inapatana na Arsenal finali. So hebu tuongelee finali kidogo.
Hiyo finali itakuwa moto, lakini mimi naona Arsenal wataibeba.
Arsenal wataibeba.
Wataibeba.
Jana uliona game Pep alichezea Newcastle.
Pep, acha niwaambie Pep. Pep ni ule coach mwenyewe. Sahii mi sijaelewa. Pep game anacheza vizuri, ikifika game ingine anasuasua hadi nashindwa huyu msee. Pep pia amekuwa na tumaishu kadhaa, but finali ni finali.
Lakini yeah.
Finali na ile ni game kubwa.
By the way,
Hatuwezi sema finali ni finali tu venye inakuanga.
tuliona pia Community Shield walipatana, I think hiyo season nyingine ikianza ile ingine walipatana na Arsenal ikabeba, lakini ilikuwa hivi ilipatana. So wacha tuone mwanafunzi kama atapiga mwalimu.
Itakuwa game
Unajua Arteta ni mwanafunzi.
itakuwa kama rematch tena. Hii itakuwa kama rematch ya final ingine tena.
By the way, Arsenal wako form na hiyo hatuwezi kataa.
Yeah, itakuwa game.
Arsenal wako form na pia City pia ukijaribu kuangalia City leo watakuwa na Liverpool this weekend. So itakuwa tough sana.
Arsenal this time round, ushaiona hata Arsenal game yenye wame lose, yani ni kama ilikuwa finali game yao, wanafeel ka uchungu ingine, ni kama wafai ku lose.
Yeah. Yeah. Yeah, by the way.
Those people wamelearn vitu mingi sana zenye zile mistake hata wanakuwa wakiambiwa na coach ama zile wamekuwa wakiambiwa na fans, so wana feel that ka guilty. Tumanze tumekuwa tunaambiwa tunafanyia na bado tunarudia, so that ka guilty inawasumbua.
Yeah.
That's why wanataka Arsenal, wanataka every game wanacheza kama final, unaona?
Yeah, by the way, every game kama finali by the but iko tu sawa manze. Mimi ni mtu natakia City ushindi manze. Hiyo kikombe ika Manchester. Yeah, Arsenal wasibebe kitu. Mimi niko Arsenal opposition crew.
Sijui mbona mnachukia hii Arsenal. Mimi hadi sijui Arsenal mbona inachukia hivi jamaa, ama nijua kuna mdomo.
Kamdomo alafu unajua ilisemekana kiburi ni ya Manchester United, hiyo Arsenal ni utoto. Yeah, manze. Now let me just take this chance to congratulate
Wamekaa, unajua ukiona kocha amefanywa replacement, immediate replacement na ameanza kuperform immediately, inakuwa very hard hata ukifuatilia na Premier League moso inataking time sana ajue team, amjue venye games zinachezwa, yani inakuanga hard time kwa ajue players.
Yeah. Yeah. Yeah.
So these two coaches wamekuja immediately na performance imeanza direct tu, na every game zao zote wamewin zote, first game zao zote, na ni tunawapigia congratulations because ni inakuwa ngumu sana coach kukuja na kuinua team kwanza, unaona.
Bana. By the ni ngumu. It's really hard.
So hata kuna hii nini, kuna hii statement yenye after game ya Arsenal yenye coach wa Chelsea nani Liam Rosenior alitoa, alisema Premier League kuna issue inakuanga mtu akiwin manze ni mpoa, lakini mtu akichapwa kama coach ni
Wewe. Hey.
Ndio utajua ujui.
Ni mbaya. Ndio aya alikuwa anaambia wale ma analyst.
Player ni Yeah.
Kuna wale ma analyst huwa wanatupa maneno na hao ma analyst game kama team imewin, by the way huwasikiangi.
Yeah.
Lakini huwasikiangi, lakini kama game team imechapwa, kocha anaambiwa mara mara huu player mbona hakucheza?
Hausikiangi by the way. Oh. Lakini let me tell you, hakuna maanalyst wabaya kama former football Manchester United footballers.
Mara
Like ukijaribu kuangalia kina Gary Neville, they talk ill about Manchester United. Moso hata hey manze, Gary Neville ukijaribu kuangalia Mourinho alilalamikia Gary Neville. Juzi tena ndio huyo Amorim.
Hatuwezi sema sababu hii pia ni game kubwa hii. Hii si game ndogo, ni game kubwa. So goal goal bado mimi bado napiga upato ya goal.
Huko Tottenham Hotspur Stadium alimkamia comeback wakaenda draw ya 2-2.
Yeah. Cause Tottenham wanapiga that ka wako na those wako na super subs.
Yeah. Speed game.
Wako na super sub wale wananyanga dakika ya 70 ikianza ama hapo dakika 70 60 something.
Yeah man.
Wakikuja forward inabadilikanga mara moja, ni mbio tu sasa.
Oh yeah.
Yeah.
Arsenal Sunderland the same day.
Kuna napiga Arsenal upato sababu wako nyumbani, lakini but 2-1, mimi naona 2-1 inaweza kuwa.
Wataweza shinda 1-0. I feel 1-0 ama Burnley West Ham.
Burnley na West Ham hiyo pia ni game kubwa, goal goal itakuwa hapo, lakini acha nipe West Ham.
Fulham. Fulham Everton.
Fulham Everton kuna goal goal iko hapo, lakini acha nipe mwana Fulham.
Na Wolves na Liam Rosenior.
Hapo tupe Chelsea kichwa.
Chelsea kichwa.
Yeah.
Liam Rosenior azidi kutamba by the way. Newcastle na Brentford.
Newcastle na Brentford goal goal itakuwa hapo. Kuna bao kadhaa inaweza toka 3-2, 2-1.
Newcastle itaweza kuja na hasira ya kupoteza nini?
Yeah.
By the way, na Newcastle ndio.
Liverpool bado kuna kashida kidogo pale.
Yeah man.
Kuna kashida but yani wana struggle kuwin sana. Wana muso hata home wana struggle kuwin sana. But hii game kama game kubwa ni game kubwa. Game kubwa hata upatane utapata ina struggle kuwin na team zingine ndogo, lakini game kubwa mambo ni different kwa ground. So hiyo game itakuwa game kubwa na either itoke draw ama 1-0 ingine.
Mambo ni different. Draw ama 1-0 kwa faida ya City.
Yeah. Kwa faida ya Liverpool wakiwa nyumbani.
Oh, Liverpool watashinda. So kumaanisha Arsenal itaenda 9 points ahead.
Yeah.
Hey, na ikishaenda 9 points ni tricky.
Itakuwa noma sana.
Hey, manze itakuwa imetupatia goosebumps.
Juu sahi Arsenal wakiwin 3 games
Sisi kama Arsenal opposition sisi hatutaki manze Arsenal ishinde.
Arsenal wakiwin 3 games ikifuatana this time round, watakuwa na kiburi sasa, waseme tumeinusa.
Unajua we noma sana. Yeah, by the way, na unajua Arsenal ikienda 9 points ahead.
Tumeinusa.
Hey, ndio wataweza suasua, but ukijaribu kuangalia fixtures zao hadi game ishe, bado wako na City, bado wako na Chelsea.
Sababu sahi kama sahi wako na si wako juu na point 6, si ndio?
Yeah. Yeah.
Game next useme wa win watakuwa na point ngapi?
Point 56 of which itakuwa 9, gap ya 9.
Ni watakuwa na 56. So hata game next wakuje na hizo game ngumu zao, wapige draw, wabahatishe tu madraw. Wa win, wapate game moja hapo mbele na wapige mtu. Yaani Arsenal ikae juu hata na point 8 huko. Kiburi itakuwa juu.
Which wataenda kubeba hii kitu mimi nikiona.
Na sasa unajua Arsenal
Arsenal unajua, by the way, unajua Arsenal itaenda na treble ama hata quadruple.
juu sasa
Wanaweza beba Carabao, FA, Champions, wakibeba la.
Arsenal ukiona venye wanacheza,
Lakini pia by the way pia inatufunza resilience. Arsenal imeshinda, imechase hii kitu for bana.
Arsenal sasa hivi venye wanacheza
Chase tu, wako tu second, wanamaliza second but wako tu.
kama uliona mpira yao, kama mkiwa ukifuatilia game zao, these people wanacheza game na roho yote, yani hawataki, yani chance yote wanapata.
By the way, Arsenal inafaa kuwa motivating by the way. Yeah. Kwanza Magalhaes, by the way hakuna player anapenda kama Magalhaes. Anacheza na roho yake yote, anachezea.
Hata Gabriel venye amerudi sasa hii, game ya Gabriel imechange kabisa.
Yeah man. By the way, Arsenal players wanachezanga kila game kama finali. Like oh, hata ukijaribu kuona wakifunga hiyo bao, the passion hiyo kusherekea, Arteta akiruka nini Arsenal.
Mtaje kula hii pesa bana. Yaani niekelea bana ukule.
Na ukiona
Ukirudi next nini hapa? Nirushie hata kachwani hapo bana. Utaokota vitu bana.
Na ukiona ako sawa, unaekelea hapo. Hivyo tu, si ndio? Yeah man. So call me Kelvin Lashan,
MCJO mwenyewe.
MCJO manze, na imekuwa true sana manze. We just say thank you for really supporting us. Thank you, but chenye tunaomba sasa ni share with a friend manze.
Share with three friends. Huyo three friends, I share with three friends. Three friends, three friends. Yeah. Yeah. Hii injili isonge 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 afuta na thank you for supporting 273 Sports Corner manze. Si ndio? So peace. Wow. Bye.